Na mtazamaji, mapema leo hii Mheshimiwa Dennis Itumbi ameweza kujipata pabaya kuhusiana na habari alizoweza kuzichapisha kwa ukurasa wake rasmi wa Twitter, akielezea kilichoweza kutokea katika uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, akieleza jinsi ambavyo Nzioka Waita aliweza kumtesa naibu wa rais hivi sasa akiwa ni Rais William Ruto anayehudumu kama rais wa tano wa Jamhuri hii ya Kenya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, mapema leo hii Mheshimiwa Dennis Itumbi kwa kutumia ukurasa wake rasmi wa Twitter ameweza kueleza jinsi ambavyo Rais William Ruto aliweza kupitia kipindi kigumu kwa kudumu chini ya uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, hasa baada ya mara ya pili Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kurudi mamlakani kuongoza kama rais wa nne wa Jamhuri hii ya Kenya. Na mtazamaji, kulingana na ujumbe ambao Mheshimiwa Dennis Itumbi aliweza kuchapisha, aliweza kueleza jinsi ambavyo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kumbagua Mheshimiwa naibu wa rais wakati huo, hivi sasa akiwa ni mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais William Ruto. Dennis Itumbi aliweza kueleza kwamba baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa kiongozi mkuu wa upinzani wakati wa Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kwa kweli baada ya handshake hiyo iliweza kuleta mgogoro mkubwa katika uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake wakati huo, hivi sasa ni Mheshimiwa Rais William Ruto, huku wakieleza kwamba endapo jambo hilo lingeweza kutokea hivi sasa chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza, ya kwamba mazungumzo kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto itaweza kusababisha handshake. Hivyo basi ni wazi kwamba naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ataweza kuchukizwa na tukio hilo ambalo litaweza kutokea kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na uongozi wa serikali Kenya Kwanza? Je, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kuhusika kwa kusambaratisha uongozi huu, ama uongozi huu utaweza kuwa ni uongozi tofauti na uongozi wa hapo awali ulioweza kuhudumu kwa kuongozwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Rais William Ruto? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.